Naona watu watano walipokea pesa Alhamisi, watu watano.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ibada ya Alhamisi baba aliposema kupokea pesa, nashukuru Mungu nilipokea Ijumaa asubuhi tu naingia kazini napewa 50,000.
Ulipewa 50,000. Haleluya. Shangilieni Bwana kwa makofi mengi. Wewe?
Mimi baada ya kutoka hapa kuna mwanafunzi wangu ambaye nilifundisha 2015, engineer. Nisikia tu anasimama ananiambia, mwalimu, habari za masiku? Naambia safi. Kanipa 200,000.
200,000. Baada ya Alhamisi
Baada ya Alhamisi.
alikupa siku gani?
Alinipa siku ya Ijumaa.
Alikupa Alhamisi, kesho yake Ijumaa, taba 200,000.
Ndio. Wamenipa wengi wengi tu.
Wengi wengi.
Ndio.
Kwa hiyo jumla kujumlisha zinakuwa ngapi?
Kama 260,000 hivi.
260. Nakumbuka ulijiungamanisha pia.
Ndio.
Ulijiungamanisha kwa shilingi ngapi?
Siku ile ilikuwa ni 2,000.
Ulijiungamanisha kwa 2,000.
Ndio.
Ukapokea 260.
Ndio.
Kuna hasara baba.
Hapana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi baada ya Alhamisi kutoka hapa nikaenda nyumbani, kesho yake asubuhi nikakuta akaunti yangu inasoma 42,000.
42,000. Akaunti yako ilitoka wapi hela?
Kwa
Niliona una
Kwenye kisima niliungamanisha na sadaka ya shilingi 10,000. Nashukuru Mwenyezi Mungu, biashara yangu yaani ilifunguka sana baba. Kuna kilimo nilikuwa nimeanzisha huko kijijini, sikuwa na hela yoyote.
Ndio.
Lakini tulipopita tu baba, ndani ya wiki ngapi nilikuwa nimeshapata ile hela. Ndani ya wiki mbili nilikuwa nimeshapata 150,000 nimetuma kule kijijini.
150,000. Wewe unafanya biashara gani?
Mimi baba nauza mboga mboga.
150,000 ndani ya wiki mbili.
Kwenye biashara kwa wateja baba.
Si ndio mboga mboga. Ndani ya wiki mbili ukapiga 150,000 ukatuma kijijini na biashara inaendelea.
Biashara inaendelea baba, nashukuru Mungu.
Mimi naitwa Paulina Gati, nimetokea Tarime, kijiji cha Korotame.
Unaitwa Paulina Gati. Umetokea Tarime. Ni Tarime au Tarime?
Tarime, kijiji cha Korotambe.
Saini hivi ni Tarime au Tarime? Tarime. Okay, umetokea Tarime,
Kijiji cha Korotambe, cha Korotambe.
Kijiji cha Korokambe,
Korotambe.
Korotambe,
Mimi ni Mkuria.
Ndio.
Namshukuru Mungu.
Amina.
Namshukuru Mungu tangia nimefika hapa. Nilikuwa natoka damu nyingi sana tangia tarehe 3, mimba ikatoka nikasafishwa, lakini damu ziliendelea kutoka
Kwa hiyo damu ilitoka mfululizo kwa muda gani?
kama wiki 3.
Hospitali walikuwa wanasemaje?
Wakasema hivi, baadaye nikarudi wakasema nina uvimbe tumboni, natakiwa nifanyie operation nitolewe.
Hello. Sikiza matendo makuu ya Mungu. Sisi tunajua masi tulimuomba, tunataka na wewe usikie. Usije ukasema ni maneno.
Ndio nikaja
Nataka niwaambie tushike kitu. Jamaa hatujarudisha sikio. Nafikiri ukimaliza hapo utaweka kila kitu sawa.
hapa. Tangia nimekuja hapa sisikii ile tumbo ilikuwa inaniuma wala mgongo unaniuma wala damu zinatoka. Mimi namshukuru Mungu.
Kwa hiyo damu ulivyokuja hapo kaombewa, damu zilisimama, uvimba usikii, wala usikii chochote, wala usikii chochote.
Sisikii chochote.
Shangilieni Bwana kwa makofi.
Kwa majina naitwa Felista Bahati, natokea Babeli. Mimi napenda kumshukuru Mungu kupitia hii madhabahu. Kwenye hiyo wiki ambayo inaisha leo Jumapili, biashara yangu ilikuwa ni ngumu sana. Siku ya Jumatatu nikaja nikachukua pale vifaa vya kiroho, nikachukua chumvi, damu ya Yesu na asali. Jumanne na Jumatano na Alhamisi niliuza gunia 5 za mahindi.
Juma ngapi?
Jumanne ndio naanza kutumia vifaa vya kiroho Jumanne, Jumatano na Alhamisi nilikuwa nimeuza gunia 5 za mahindi. Pia Alhamisi nilipotoka hapa, nilitoka hapa mida ya saa 1, nilikuwa nimekuja kwenye ibada. Kuna mtama nilikuwa nimeosha, ule mtama ulikuwa hujakauka vizuri. Sasa nikasema huu mtama hujakauka vizuri, sijui niuache kwanza ukauke, ila nikawa naona hali ya hewa sio nzuri, nikabidi niuanue hivyo bado ni mbichi. Nikautunza kwenye meza, nikaja hapa ibadani. Nilipotoka hapa hiyo saa 1, hiyo Alhamisi.
Hiyo Alhamisi.
Nilitoka saa 1.
Alhamisi ulitoka hapa saa ngapi?
Nilipofika mteja mwingine akachukua mboni 10 za mtama, gunia lina mboni 33. Mwingine akachukua 10 na mwingine akachukua 10. Kwa hiyo nikawa hiyo saa 1 nimeuza gunia la mtama mboni 30, nikalala na mboni 3 za mtama. Pia saa 1 hiyo saa 1 nilipotoka hapa ibadani, nilienda nikauza amboni za mahindi mboni 25 za mahindi.
Eti mnasema anasali anasali nini? Toka ameondoka ametosha tuko vile vile. Amerudi yeye hapo na hapo ameshauza gunia 5 za mahindi, mtama gunia ameosha imeisha, eti kweli ni kanisa hii. Ninauza sana kwa zidi sasa hivi.
Haleluya. Na utazidi kuwazidi. Wala watu wakaribia. Barikiwe sana. Mkae karibu karibu nije nikuombee. Karibu mama, sogea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninamshukuru Mungu kwa matendo yake makuu.
Amen.
Kwanza aliyomvisha baba nabii na mama nabii. Jamani, wamenifungua, wameniponya kwa nguvu za Mwenyezi Mungu.
Amen.
Ninamshukuru Mungu.
Amen.
Ainuliwe Baba wa mbinguni.
Amen. Amen.
Baba, mimi nina shuhuda nyingi, lakini kwa sababu ya muda tashuhudia shuhuda chache tu. Mimi nilikuwa na shida ambayo nilikuwa sijawahi kukwambia. Kuna kitu kilikuwa kinanigongea hodi ndani ya nyumba yangu,
Nyumbani. Mbali na magonjwa lakini kuna kingine
mbali na magonjwa. Yaani kuna maboksi ambayo yanatunza vitabu ambavyo watoto wangu walikuwa wanasomea.
Ndio.
Wanamaliza sasa yale maboksi nawekamo.
Ndio.
Lakini tangu nilivyoanza kutunza yale mavitabu kwenye maboksi, hodi ikaanza kugongwa, nagongelewa hodi kaka kwenye maboksi mle ndani yako chumbani mwangu, juu ya ukuta wa dada na nila ukuta wa nyumba.
Kwenye mlango.
Yanagonga kaka kaka. Iwe asubuhi, iwe mchana, iwe usiku, lazima yagonge. Naamua kuyashusha, napekua, natafuta nini kilichomo, hakionekani. Kule nilikokuwa na sali, naenda namwambia baba, shida yangu ni hii na hii. Anasema itaisha, lakini zoezi liko pale pale. Wakati mwingine watoto wanakimbia, mama, mtu wako yule ameingia kugonga hodi. Alafu kitu kingine, kulikuwa na mijusi hii miwili. Chumba changu cha kuingia kulala nafunga mlango, nikifungua tu nakuta ile mijusi iko kitandani katikati, inachoropoka tu, inakimbia
Kwa hiyo na makao yake ni kitandani katikati.
katikati. Baba, sijui kinaenda wapi. Yaani hata ile raha ya kulala kitandani ikawa sina hata amani. Nikimuelezea baba, ananiambia chukua kifaa hiki kafanye hivi, lakini shida iko pale pale.
Kule mchungaji ulikokuwa.
Baba, mimi namshukuru Mungu tangu nilipokanyaga hapa. Nilikuwa nategea niangalie ile shida inaendelea au haiendelei. Lakini namshukuru Mungu kwa madhabahu hii baba. Ainuliwe, ainuliwe sana. Sijaiona baba.
Amen. Na utaiona kamwe.
Sijaiona. Baba, hakika unaweza kwa kupitia nguvu yake yeye aliye juu sana.
Amen.
Amina baba.
Barikiwe sana.
Baba, shuhuda nyingine, watoto wangu waliniugulia. Ni kijana mkubwa, ana familia na watoto wa 5. Aliugua ghafla, akaja akasema tumbo linaanzia hapa kwenye chembe ya moyo, linakata linakuja mpaka hivi, linashika mpaka sehemu hizi zote. Akawa anashindwa kuhema, anashindwa kula, akila akinyanyua hata uji kunywa unarudi. Sasa nikamwambia chukua vifaa vya kiroho utumie, akagairi. Mwishowe sasa nguvu zikaanza kuisha. Nikamwambia ngoja nichemshe maji niwekemo chumvi uoge. Sasa alivyoona kweli anaelekea sasa kweli anaumia sana, akakubali, akatumia yale maji. Baadaye mama yangu huyo alikuwa na mafuta, huyo ambaye alikuwa anatoa shuhuda ya mkono, nikampa mafuta akapaka na mengine akalamba kidogo, ndio nguvu zikaanza kuja. Jumapili akaja hapa baba. Namshukuru Mungu wa madhabahu hii. Mama alivyokanyaga madhabahu hii alitamka, naona kuna mtu leo atapona, ana shida tumboni. Lakini yeye kwa sababu alikuwa ni mgeni hajui, akasema naomba wanyoshe mikono. Hakunyosha, lakini mimi nikapokea. Nikasema mwanangu leo atafanya nini? Atapona. Kweli baba alipona.
Alipona kabisa.
Amen.
Kupitia maombi ya nguvu za madhabahu hii alipona, amekaa sawa. Alirudi nyumbani siku hiyo tena akaomba na chakula akala.
Yuko hapa?
Amechelewa usafiri, alikuwa ameenda ziwani.
Amen.
Baba, namshukuru Mungu. Nafika nyumbani kule nakuta binti ametolewa shule, yuko form 4. Wanakaa kule nani shuleni. Ametolewa shule, ameletwa na yeye ni mgonjwa, anaumwa sana. Nikasema Mungu, kila kitu ni chako.
Ukafanyaje? Ulimpa vifaa
Nikampa asali, nilimpa asali. Akaanza kutapika, kutapika, kutapika. Lakini akaendelea tu. Nikampeleka kwenye nani hospitali akapimwa, wakasema shida alionayo ni typhoid. Ni typhoid, lakini anajikuna, anajikuna, anajikuna mwili wote. Mimi namshukuru Mungu anaendelea vizuri, amekaa kutoka Jumapili mpaka leo. Tumekuja naye. Namshukuru Mungu kwa madhabahu hii, anatenda yote.
Amen.
Kwa majina naitwa Pendo Gita. Natoka Kenya, saizi za Kericho. Nilikuja hapa kwa kakaangu. Kakaangu ni Rafael.
Amen.
Niko mdogo wake.
Amen.
Sasa baba alikuwa ameletwa hapa kipindi kingine akapona.
Mama yako mzazi?
Babangu mzazi.
Ah, baba. Baba yako yuko wapi? Baba, oh.
Baba alikuwa ameletwa hapa akapona. Sasa nilikuja kwa kijijini kabla hatujakuja hapa Musoma. Akaniambia acha nikupeleke kwa kaka yako, nikupeleke penye alinipeleka hata mimi. Akaniambia kuna nabii fulani. Sasa sikuwa najua hata ni kanisa, nilikuwa nakuja tu. Kufika kanisa. Nilikuwa nakaa huko. Sasa nilikuwa nashangaa.
Kwa nini ulikuwa unakaa kule? Kwa nini ulikuwa unakaa kule?
Nilipewa kiti kingine hapo, nikaenda huko nyuma, nikajitoa tu nikaenda.
Ukitaka kusogea sogea. Hao nao. Mtu kama hajafunguliwa anakuwa hivi. Maana kilichomo ndani mwako hakiwezi kufanya uchangamano. Haleluya.
Sasa nilikuwa nimekuja hapa Jumapili, nilikuwa nimefura tumbo.
Tumbo lilikuwa limevimba.
Nilikuwa nakaa mjamzito karibu najifungua.
Ulikuwa kama mjamzito anayekaribia kujifungua.
Ndio. Alafu
Na hiyo hali ya tumbo kuvimba na kama mjamzito ilikuwa imekaa kwa muda gani? Sasa hivi alipo naona sasa hivi ni nesi. Si umeshaombewa?
Ilianza nikimaliza chuo kikuu.
Ulipomaliza chuo kikuu tangu lini?
2023. Nikimaliza chuo kikuu, nikaanza inafura miezi 7, inapotea karibu mwezi mmoja, inarudi. Na sasa ile inafura nakaa tu na signs za mjamzito.
Na wakati hauna mimba.
Sasa zile sina mimba, sikuli, yani niko sawa, nasikia njaa hivyo. Lakini mimba ni tumbo ikivimba, sisikii njaa, nakula, naweza kula leo nikae nisikule kesho. Naweza kula hata ndizi nilale nayo. Na nafanya kazi tangu asubuhi hadi usiku. Lakini sisi njaa. Naendelea hivyo. Sasa nilikuja Jumatatu kupatana na nabii. Venye tulipatana na yeye akaniambia kuna shida kwa tumbo, mgongo na mguu. Na akanipea vifaa nikazitumia. Jumatatu, nikaanza hiyo Jumatatu. Jumanne kuamkia Jumatano usiku sasa. Kwa nasikia kama napigana, vitu zinaondoka. Sasa nilikuwa naamka asubuhi naambia huyu, leo sikulala, nilipigana. Sasa saa hii nasikia mguu naweza kufunika.
Mguu unaweza kufunika.
Sikuwa naufunikanga kwa miaka 7. Nilikuwa nalala tu. Hata ukiona upande mmoja wa mwili kwa huku umeathirika. Kuna vidonda, kuna nini.
Kwa hiyo huu upande wote ulikuwa unauma, ulikuwa unalala na uache bila kufunika.
Nafunika tu hivi. Ama nilale hivi nifunike niache hivi.
Na kwa nini ulikuwa ufuniki?
Ndio upepo
Moto.
Ilikuwa inawaka.
Ulikuwa unawaka moto. Miaka 7.
Miaka 7. Nilianza nikiwa kidato cha pili.
Mpaka chuo kikuu umemaliza?
Mpaka nikiwa chuo kikuu sasa nilikuwa nanuma hadi mchana. Nikiwa darasani sisikii kabisa.
Tumbo.
Za tumbo?
Tumbo ile hata sasa naweza irudisha, hadi nikifinya hivi naifeel kuna nilikuwa nikifinya hivi nakaa mawe.
Kama mawe gumu. Lakini sasa hivi
Sasa hivi tunaona kama naweza ishika. Iko sawa.
Amen. Mgongo?
Mgongo iko sawa, si nikikuja hapa ilianza nikikuja hapa Musoma, sikuwa hata natembea.
Ulikuwa utembea.
Lakini sasa hivi naweza chuchumaa kuokota hata kitu chini.
Amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Amen.
Kwa majina naitwa Priska Daniel, natokea Nyakato. Kwanza namshukuru Mungu kwa ukuu wake, pia nayashukuru haya madhabahu, pia namshukuru mama na baba kunitenda mema. Yaani kiujumla nilivyokuja na sasa hivi niko tofauti. Kwa leo niliona mwanzo na sasa hivi niko mrembo.
Hallelujah.
Yaani nimebadilika, nimekuwa binti. Na nilikuwa kipindi naumwa nilikuwa kama mama. Ila namshukuru Mungu. Mimi nimeugua karibia miaka 20.
Miaka 20.
Nilikuwa nasumbuliwa na mapepo. Nilipokuja hapa nikaombewa.
Mapepo yalikuwa yanakufanya unakuwaje?
Yaani mimi mapepo kwanza hasira. Pili yalikuwa yananinywesha pombe. Tatu ni yakiamka najaribu, yaani mimi naanza kukatakata, napiga watu mpaka mwisho wa siku ndo nikaletoka hapa kichaa. Hizi nywele yani zilikuwa zimejaa funza.
Tumekuwa tuna vitu vimekuwa vya kuonyesha uhalisia. Haleluya. Takuonyesha
Nilikuwa najimwagia funza, mimi yani nimekula funza.
Ulikuwa unakula funza.
Ndio. Ila namshukuru Mungu kwa sasa hivi.
Kwa hiyo nywele zilikuwa zimeshika mpaka funza wameingia. Alafu ile hela ndio wanakula.
Nilipokuja hapa nikaombewa. Jumatatu nilipokuja hapa nikakutana na nabii. Nikawa nasumbuliwa na moyo, kichwa na tumbo. Moyo ni karibu miaka 22.
Moyo umekusumbua miaka 22.
Ndio. Tumbo kama miezi 4 hivi. Maana nilikuwa naenda kupimwa na naambiwa na madonda ya tumbo mara na uvimbe. Kichwa hichi kilikuwa kikiamka, hii mishipa inavimba. Kilikuwa kinaniuma sana. Wakati huo naumwa, lakini mimi nilikuwa napigana sana na watu. Lakini namshukuru Mungu nilipokuja hapa nimeombewa. Kadri siku zinavyoenda, sio siku moja wala mbili, yaani nimepona kabisa. Moyo hauniumi, madonda ya tumbo juzi nilienda kupiga video x-ray nikakuta sina madonda, sina mwali na presha. Mara ya kwanza nilipimwaga nikiwa Kigoma huko, nikaambiwa presha yangu imepanda, mara inashuka. Yaani kiujumla mapigo ya moyo yalikuwa yanaenda kasi, hata nikiwa kazini, nikiwa nyumbani hali inabadilika. Lakini nilipopima sawa, siumwi tena, iko sawa.
Baada ya maombi wakasema presha iko sawa.
Na kichwa sasa hivi yani nimepona.
Hallelujah.
Haya madhabahu yana nguvu, yaani hata huko unakoishi wananiuliza, Priska, mbona sasa hivi umebadilika, umependeza, hiyo kanisa iko wapi? Ndio nikawaelekeza na wao waje kushuhudia ukuu wa Mungu ulioko hapa.
Amina. Amen.
Asante.
Amen.
Sasa baada ya kufika kwenye kisima, nilipitisha picha ya ndugu yangu, alikuwa ana shida ya kupata ajira kwa miaka 6. Niliandika nyuma ya ile picha kwamba apate ajira kiurahisi ya walimu. Walipofanya maombi mwaka huu, akawa amepita tena maombi, akapata ajira, ameenda kuripoti. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu ni muda mrefu sana amehangaika.
Alikuwa amekaa amemaliza chuo muda gani tangu amalize chuo na anatafuta kazi?
Ameanza 2019. Ndio, na alikuwa amefaulu vizuri.
Tangu 2019 mpaka 2025.
Ndio. Ndio.
Miaka 6.
Ndio. Na
Sasa wewe juzi ilikuwa mwezi wangapi? Wa pili, wa tatu?
ni wa pili.
Wa pili mwishoni.
Ndio.
Ukaipitisha picha yake kwenye kisima.
Ndio.
Ili ya kuvuka mipaka ya kiuchumi.
Ndio. Nilivyoipitisha, walipofanya usaili, walipofanya application akafanya na yeye pia akaitwa kwenye usaili akafanya vizuri akafaulu na amepangiwa kazi.
Mpaka sasa amepangiwa kazi. Ya serikali.
Amepangiwa kazi. Ndio.
Shangilieni Bwana kwa makofi.